Baada ya kufanya show kubwa sana Mkuranga mkoani Pwani, sasa Missomisondo siku ya jana ya Jumamosi alikuwa na show kubwa ambayo ilifanyika kwenye viwanja vya Swahili Experience. Swahili Experience kwa watu ambao ni wa mjini au Dar es Salaam wanapafahamu, ni sehemu ambayo watu wengi huwa wanapenda sana kwenda kupata burudani sasa za wasanii, na mara nyingi show zake za Swahili Experience ambazo huwa zinafanyika pale huwa zinafanyika kwa kiingilio cha 20,000, lakini kwenye show ya Missomisondo kwa sababu ilikuwa ni Waswahili pure iliweza kufanyika kwa kiingilio cha 10,000. Sasa show hii kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yaliweza kutokea na ya kuvutia. Kama unamjua Missomisondo kama alivyo na show lake, akiamua kuliamsha dude, basi huwa watu wengi wana enjoy. Sasa siku ya jana watu wengi waliweza kuenjoy na watu waliweza kufurika kuhakikisha wanamtazama Missomisondo kwa mwaka 2024. Amekuja na kitu gani kipya kwenye tasnia yake ya UDJ na wazee wa mikoti ni kitu gani wamebadilisha? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisema kwamba tunataka ladha mpya ya Missomisondo. Na ikumbuke mwaka huu pia Missomisondo aliachia ngoma yake mpya nyingine kwenye ukurasa wake wa YouTube ambayo pia siku ya jana imeweza kupigwa na watu wengi sana waliweza kufurahia burudani ambayo Missomisondo aliweza kuitoa. So kabla ya show yenyewe kuna teaser ambayo ilikuwa inatembea inaonyesha Missomisondo kwa namna walivyokuwa wanafanya lieso. Sasa sisi Kabwema TV tulikuwepo, Kabwema TV tumejaribu kufuatilia matukio ambayo yaliweza kuendelea kwenye show ya Missomisondo na tumekuletea hayo machache ambayo Missomisondo aliweza kukinukisha. Kwa kikubwa tu mfuatiliaji wetu ni kuendelea kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram. Pia usisahau kusubscribe kwenye ukurasa wa YouTube na usisahau kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa TikTok, utaweza kupata matukio mbalimbali ambayo yanaendelea nchini Tanzania.